Falconets wameshatua saa 9:40, tumewapokea. Tuko na ushirikiano nao vizuri tu, wako kwenye hoteli ya Peacock, na tulikuwa tunasubiri majibu, maelezo kutoka kwao kwa sababu wameingia usiku. Kama leo watafanya training yoyote, sisi tumetenga uwanja wa Karume kwa ajili ya training ya leo, uwanja ambao una sifa ya nyasi bandia. Lakini kingine ni kwamba ratiba yao rasmi kiufundi kwa upande wao ni kwamba kesho saa 5 tutakuwa na mkutano na wanahabari wao kuzungumza kiufundi hasa wamejiandaa vipi, halikadhalika hata sisi walimu wetu. Saa 9 tutakuwa na programu ya kukagua uwanja. Saa 10 wao watakuwa na training kwenye uwanja wa Azam. Then after tutakuwa na pre-match meeting ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wa kesho kutwa Jumapili. Na mchezo Jumapili ni saa 10 kamili jioni. Na sisi tumeona kwamba ni vyema hata nyinyi wanahabari tukawaambia Watanzania ni namna ambavyo tunawahitaji kuwapo kwenye mchezo ule. Mzunguko ambao unachukua watu kama 6,000 hivi kwenye uwanja ule wa Azam, watu waingie kwa shilingi 500, na kwenye jukwaa kuu ni shilingi 1000. Haya ni mapendekezo hata nyinyi mmekuwa mkiyatoa ili kuweza kuwavutia zaidi watu kuja kushangilia timu yao na kuwapunguzia gharama na wapate burudani ya soka. Sehemu tukiwa katika eneo la promotion ya mechi hizi za kina mama zipate nafasi zaidi kwenye akili ya wanafamilia mpira miguu.